Mtume.
Njoo hapa haraka.
Hey.
Hey, nimeona nini? Hey, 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 hiyo ni jua imeteremka ama nini?
Ah.
Hey, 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 hey,
Director,
Ndio mtume.
hey,
nenda kamuoshe na maji takatifu.
hey, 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 hey,
Sawa mtume.
hey, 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 hey,
Twende nikuoshe macho.
hey.
Hiyo mwangaza umekuharibu macho.
Imeniharibu macho.
Haya kaa. Eh. Bado macho inawasha.
Ai, inawasha.
Sawa, acha nikupe maji. Uoshe. Bado inawasha.
Inawasha kabisa. Inatoa machozi.
Inatoa machozi.
Nahangaika kwa muda mrefu.
Ashika. Osha na uso.
Nasikia sasa naweza ona.
Ngoja. Unaweza ona?
Eh, niko sawa.
Uko sawa?
Eh,
Ngoja hapo. Ndio mtume.
Harakisha, hatuna muda. Njoo hapa.
Na Collins venye alikuwa ametoka hata sijamuona, maybe amekuja kuomba.
Na juu nimeenda huko kwa nyumba yake na sijampata.
Eh. Huku hayuko. Juu pia mimi imebidi sasa nikuje sasa huku nimtafute na bado ni mbali.
Ni mbali kwake.
Eh, ni mbali. Hmm? Tunajaribu kuangalia. So umesema unamtafutia jiwe, unatafuta Collins juu ya nini?
Nataka anihudumie.
Akuhudumie.
Eh. Nimewaona kwa muda mrefu na nilikuwa na
Ehe. Huku pia yuko. Turudi nyuma. Usijali, Collins atakuhudumia. Acha tu tumpate. Collins. Ah. Sasa ako wapi? Hmm? Juu pia mimi nahisi nimechoka.
naenda mama enda kuhudumia watu.
Maybe.
Na tumetembea muda mrefu.
Hmm? Hii safari imekuwa refu.
Ni muda kabisa.
Na sasa ako wapi? Acha niangalie mara nyingine. Collins. Collins. Huku pia yuko. Sasa ako wapi? Mimi pia nahisi nimechoka. Hmm? Sasa yeye mwenyewe ako wapi?
Director.
Ah, nasikia sauti. Ah. Tuangalie maybe Collins sasa ako huku.
Njoo hapa.
Hey, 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 hiyo ni jua imeteremka ama nini?
Ah,
Hey, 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 hey,
Director,
ndio mtume.
hey,
nenda kamuoshe na maji takatifu.
hey, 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 hey,
Sawa mtume.
hey, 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 hey,
Twende twende nikuoshe macho.
hey.
Hiyo mwangaza imekuharibu macho.
Imeniharibia macho.
Haya kaa. Eh, bado macho inawasha.
Ai, inawasha,
Sawa, acha nikupe maji. Uoshe. Bado inawasha.
inawasha kabisa, inatoa machozi.
Inatoa machozi.
Nahangaika kwa muda mrefu.
Ashika. Osha na uso.
Nasikia sasa naweza ona.
Unaweza ona?
Eh, niko sawa.
Uko sawa?
Eh, eh.
Ngoja hapo. Ndio mtume.
Harakisha, hatuna muda. Njoo hapa.
Nimemaliza.
Usije ukaleta mtu asiyekuwa na kibali kufika katika madhabahu yetu.
Ndio.
Ndio maana tuliteua Collins pamoja na wewe, ndio muweze kufika kwa wale ambao imani yao iko chini, kuinua wafike mahali penye wanaweza kuwa na imani pa kufika mbele yetu. Unanisikiza?
Ndio mtume, nimekusikia.
Narudia tena, usije ukaleta mtu asiyekuwa na upako wa kufika mbele yetu. Umenisikiza?
Ndio mtume, nimekusikia.
Kwa yote ambayo tuliyofanya, tunafanya ndio mtu afike kuwa na kipawa ama kuwa na nguvu ya kufika mbele yetu. Ni lazima afuate kanuni zile zenye Collins alizofuata wakati aliyokuwa akianza mambo ya ibada. Unanipata?
Ndio mtume, nakupata.
Umekuja ukiwa tayari?
Niko tayari.
Kuna jambo niliwapa jana, nikakuagiza, nikakuambia ufikishie ulimwengu. Ulifanya hivyo?
Ndiyo, nilifanya hivyo mtume.
Baraka ambazo watapokea zitakuwa za kustaajabisha na zitakuwa za kuinua jina lake Mwenyezi Mungu juu. Yule ambaye alipokea maji matakatifu na kitambaa matakatifu, vile vile atapata baraka zisizokuwa na kipimo. Umefanya jinsi nilivyokuagiza kwenda kumsaidia ule mwanadada.
Ndiyo, nilifanya hivyo mtume.
Binadamu wa kawaida asije au musije jaribu tena kumleta mbele yetu kabla hajakuwa na upako unaostahili. Unanipata?
Ndio mtume.
Na uambie Collins nimesema na nimenena, kabla hajafika mbele yetu ni lazima apitie yale ambayo Collins alitekeleza. Kuna mengi, lakini muda ndio mchache. Kwa haraka, umeleta nini katika madhabahu hii?
Sacrifice za wengine.
Nami nitawabariki. Kabla hujazileta, utawasoma kwa majina.
Ndio mtume. Ndizi hapa mtume.
Soma.
Kuna Zipora Nyasetia.
Zipora.
Ndiyo mtume.
Nilimuona kwa mapema, sio leo tu peke yake, lakini jinsi alivyojitolea na kufikisha sacrifice yake katika madhabahu takatifu hii. Nasi tutapigana vita ambaye anapigana na kumweka awe mshindi kwa yote ambaye analia. Tutang'oa machozi yanayomkumba na kumgeuzia kuwa furaha yake. Mwingine, harakisha, hatuna muda.
Roslyn Gesare.
Roslyn.
Ndio.
Ninavyokuona nasi tayari tumefika. Ukisimama na hii madhabahu hatutakuacha kamwe, Roslyn. Na ndio maana tumejitoa sasa hivi kwenda kupigana hiyo vita ambayo unapitia na kukuweka uwe mshindi. Na nina imani, imani hiyo yako itatenda kazi na kushtua ulimwengu mzima. Mwingine.
Helen Jacobeth.
Helen. Rudia tena.
Helen Jacobeth.
Rudia tena.
Helen Jacobeth.
Nimeisema mara tatu. Baraka zako zitakufuata jinsi nilivyoyasema, na utapokea baraka zako mara na mara, na chochote unachopitia kwa sasa tutayabadilisha kuwa historia. Wangapi waliopokea maji? Director.
Wa sita.
Wa sita.
Ndio. Nimebaki na nne.
Nasikia vilio za watu. Ni nini inaendelea? Mbona kilio bado iko huku nje? Wanahitaji maji wangapi?
Wako wengi mtume.
Wako wengi?
Ndio.
Ile maji ambayo nilitoa ilikuwa ni wale watakaobarikiwa nao, ni wale watakaoichukua. Ingekuwa ni furaha yangu kupatia kila moja, lakini jinsi hata mimi nilivyoagizwa na Mwenyezi Mungu Baba, ni wale ambao watajisukuma ndio waipate hiyo maji. Ni lazima wajisukume, na wakiipata jasho yao itakuwa miongoni na yale ambayo watakuwa wanakabidhiwa. Ndiyo maana iliwekwa shilingi 100,000. Yule atakayeipokea na itumie kwa makini, na wale waliochukua hiyo maji mwitumie kwa kuendeleza maisha yenyu vyema, mwitumie kwa kuzuia magonjwa yasije kwa familia zenyu, mwitumie kwa kuponya wale waliokuwa na shida, mwitumie Kumwaibisha shetani ambaye anataka kutawala katika maisha yenu. Muitumie vyema. Na yule ambaye amekabidhiwa hiyo maji, nami niko nawe hapo. Ndiyo maana nasema na narudia tena, utumie vyema na uitumie kwa kutafuta mema kwa wengine. Hiyo maji inaponya, hiyo maji inaibisha shetani, hiyo maji inakomboa, hiyo maji inageuza yaliyowekwa vibaya na shetani. Na ndiyo maana niliyatoa nikakabidhi kwa mkono wake Collins ninayemwamini. Ukipokea hiyo maji uweze kuitumia vyema. Ndiyo maana niliiweka katika herufi ya 100,000. Najua ni wengi wanahitaji, lakini inakupasa ujisukume vilivyo ndo ipokee, kwa sababu muda ni mchache, na hiyo hela yako itatumika kwa kujenga madhabahu ya watume. Director, nikabidhi yale yaliyowekwa kwenye mkono wenu ili fike katika hii madhabahu.
Ndio mtume. Wako wengi mtume, hata zingine sijasoma.
Najua muda ni mchache, ndiyo maana tunaruhusu unene machache.
Na kuna wenye walikuwa wanataka watengeneze chupa ndogo ndio wa afford hiyo pesa ya chupa ndogo.
Najua, lakini ni wengi wanahitaji. Ni vile jinsi tulivyoagizwa kutoka juu na Mwenyezi Mungu Baba tuyafikishe kwa waliohesabika, na waliohesabika sio wale walioteuliwa, ni wewe ambao unanitazama, kwa sababu tuliagizwa yule atakayepokea naye aweze kugawanyia marafiki, mandugu na marafiki zake, jinsi tulivyoagizwa. Hatuna uwezo wa kuigawanisha. Mwenyezi Mungu Baba ndiye aliyeiweka hivyo jinsi ilivyokuja, nasi tumeileta jinsi ilivyowekwa. Wewe ukiwekewa usaidike nayo, basi mpende jirani yako jinsi Mungu alivyokupenda, naye atazidisha upendo kwako. Unayenitazama, umesema zimebaki ngapi?
Zimebaki nne mtume.
Ole wake yule ambaye bado hajapata na una namna ya kuipata,
Waliotoa nimeweka hapo kwa bahasha.
itafika na itatenda yale ambayo yaliyowekwa yatende. Yule ambaye anaiona na bado anaongoja, usije ukasema ya kwamba kulikuweko lakini nilipuuza. Wakati na muda ndio huu. Yale nitakayo kubariki nayo kupitia hiyo maji, ukiipokea, naamini utabarikiwa na wengi watashangaa, kwa sababu hawajaiona baraka kama hiyo ambaye inakuja kwa mkono wako ulimwengu hii.
Hili ndilo mwanzo wa safari la imani katika maisha yako. Alivyonena aliye mkuu wangu, atakayeniita nitaitika, atakayebisha nitafungua, atakayenililia nitapanguza machozi yake. Nami ndivyo nanena, atakayesimama na mtume wangu kamwe sitamsahau. Sahani lake halitakosa la kula, wala kikombe lake halitakosa kinywaji. Hayo maji tunayowakabidhi ni maji ya uhai. Utakayepokea kamwe ushuhuda wako utakuwa wa historia. Kilio chako kitapanguzwa, maombi yako itasikika, rehema yako itakubalika. Ndiposa na kuamrisha, pokea hayo maji. Hiyo ni sheria kutoka kwa aliye mkuu wangu, Mwenyezi Baba.
Na utabarikiwa. Neema ya Bwana iwe nanyi. Director,
Ndio mtume.
yule unayemtafuta yu pamoja nasi. Nenda kwa haraka, atakuja. Nenda kwa haraka, nenda kwa haraka,
Ndio mtume.
nenda kwa haraka. Director,
Collins.
Director,
Uko?
na nimefikaje huku?
Ah. Collins.
Nimefika. Na umejuaje niko huku eh?
Nilijua huku, si nilikuja huku tena nimebidi nifuate niangalie kama uko huku.
Umejua? Mimi nilikuwa naomba leo kwa nyumba. Nimefikaje nikafika huko?
Sijui, si nimeona tu sasa umepotelea hivyo. Alafu pia kuna mama alikuwa anakutafuta.
Eh.
Ati macho yake ilikuwa inamsumbua.
Alafu
Ndo dakika kidogo hivi ndio watume wakatokea watatu.
Tena leo wametokea?
Mmoja anatoka anaongea kwa sauti yako. Sasa huyu mama kufika hivi, macho ndio hiyo.
Sasa
Ameona ni kama jua inawaka kwa macho yake.
we mbona umeleta nini mtu? Mimi nilikanywanga ndio maana siwezi waleta huku.
Sasa alikuwa ameinsist anataka kuona.
Usiwalete, tuwaombe na kule juu hapa tukiwaleta wataungua.
Unaona? Watume wameenda. Hawako tena. Na mimi tena nimepeana zile sacrifices zingine.
Ulibeba leo tena? Zile zenye tulipewa jana.
Si ndio niliandika hadi majina, niliandika majina zingine mingi.
Na zile zenye zilikuwa zimechukuliwa za maji.
Za maji pia nimeandika.
Umepatiana zote?
Zote. Sisi zilikuwa 6. Sasa hizi ziko 4 zimebaki hapa, ziko 4 pamoja na hizo nguo za white. Sasa wamesema wenye atachukua hizo maji zingine zimebaki watabarikiwa.
Umejua?
Wanasema haraka yako ndo bahati yako.
Nakumbuka niliambiwa na wengine wanataka maji. Lakini sasa imebaki 4, si ndio?
Imebaki 4.
Hizo 4 weka vizuri.
Na mtume hawezi tengeneza zingine kama hizi zingine zijachukuliwa.
Walitukataza. Mimi nilipokuwa nikiomba tulikuwa tunaongea nao one on one. Na niliambiwa hawawezi toa zingine.
Pia na wenye wako mbali pia watapelekewa.
Si wale unaona wenye wale tuliwatumia zile 6, wanne walikuwa wanatoka nchi za nje. Kama ule mwenye alikuwa anatoka Australia, Spain, na mwingine alikuwa anatoka hapa nini? Plus 966, hiyo ni Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Saudi Arabia. Ye pia alitumiwa.
Na wewe ulituma, hata mimi sikuwa najua umetuma huko.
Na si nilituma through shipping.
Oh, ulifanya through shipping.
Yeah, Western Union. Nilituma through Western Union na zinaenda.
Na imagine zimebaki 4 peke yake. 4, imagine. 4 ndo zimebaki. Na mtume amesema wewe ndo anakutrust. Ndio maana alikukabidhi hizo 10.
Ile kampuni, ile kampuni ambayo ilikuwa inapeleka hizo maji ilikuwa ni Flex G4S.
G4S.
G4S inapeleka. Na kampuni gani pia hii niliona iliniambia inaweza peleka.
Ziko karibu 4 na zote zinapeleka nchi za nje. Western Union nakumbuka walinitumia nayo hiyo hela yao, ndio maana umefikisha nao pale.
Hiyo ni sacrifice na pamoja na hizo za maji.
Hizo zilitumwa through Western Union na zilifika. Sasa umesema hizo venye niliziweka kwa nyumba, venye nilizipanga, umezibeba vizuri ukawaletea wote.
Sasa Vizuri, zote.
Zote.
Hadi majina nikasoma na mtume amesema nisisome zote, haana muda. Nimeandika karibu kila mtu.
Okay, sasa tutafanya aje?
Sasa Nikuulize. Sasa hizo pesa tuzitumia.
Usijaribu kuguza. Kama unataka kichapo cha maisha, usijaribu kuguza pesa za watume.
Ndio maana nilizipeleka hapo zote hizo za maji na sacrifice.
Usijaribu kuguza. We, kwanza hiyo mambo ya kuguza pesa ya watume, hata fadhali tukae njaa. Hata fadhali tulale njaa, lakini hiyo pesa yao kama imesemekana ni ya madhabahu yao tupeleke.
Ndio maana nilikuwa nimezibeba nikimpelekea mkono inatetemeka.
Ndio maana hiyo pesa haiguzwi na binadamu. Zinafika pale na ni sacrifice. Sacrifice hao watu wametoa kwa machozi. Na hiyo pesa yenye wametuma ya maji vile vile imekuja kwa machozi.
Imekuja kwa machozi.
Tusijaribu kuchukua machozi ya mtu tuchezee. Wacha ifike kule na watume ndio wajue jinsi watakavyofanya. Huo mtu apate furaha yake. Tufanye aje? Tuende home.
Bado nahisi njaa pia wewe. Sio hata hizo pesa tuzitumia.
Tusiguze. Twende hata tujaribu tutafute hata kama ni mandizi tukule. Ama tujaribu tukule.
Kwani si mandizi tu.
Hatuwezi kanunua chochote. Wewe, si mandizi ndio 55 ama 20 20. Ama fanya hivi. Twende tuchukue leo chapo kata.
Chapo kata?
Yes.
Ya deni.
Twende tuchukue. Sasa tafanya aje?
Kweli?
Twende tuongee hapa hivi. Hapa hivi ni patakatifu, hatufai kuongelelea mambo za kusi.
Kweli.
Twende, twende. Twende.